Sasa ninaita gavana wa 001.
Maisha ni yangu, we shughulika na yako.
Gavana.
Napenda za kwangu, we shughulika na kwako. Mi sipangwingwi, sipangwingwi, mi sipangwingwi, sipangwingwi, mi sipangwingwi.
Kisii tusalimiane na mkono namna hii na hey. Mimi nilikuwa nafikiri ndio kiboko ya mikutano, lakini nimekuja Kisii, nimeona umma sio wa kawaida, na nimewambia kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya. Mimi nataka niseme machache. Mimi nilitangaza nikisema kwamba William Ruto lazima aheshimu Raila Amolo Odinga, na tukamwambia ukikosa kuheshimu tutakulazimisha uheshimu. Na mimi nataka niseme wana Kisii wasikie, tayari tumemfinya kumfinya. Hajasikia hiyo? Tumefanya nini? Tumemfinya kumfinya. Hawajasikia hiyo? Tumemfinya. Ameenda Ulaya, amechukua milioni 107 pesa ya wananchi, akabeba wenzake, akaingia ndege first class mpaka Amerika kwenda kulalamika. My friend, kura haiko Amerika, kura iko hapa Kenya hapa. Amesikia hiyo? Kura iko wapi? Hapa hapa. Mambo ni kwa ground, sivyo? So yeye amechukua pesa ya umma, and I want to, mimi nataka niseme ieleweke. There is no way William Ruto atakuja kwa jukwaa aseme atapatia bodaboda pesa milioni 1, milioni 2, alafu achukue milioni 107 ende Amerika. Inawezekana kweli hiyo? Inawezekana? Anatubeba ufala, anatubeba ufala. Tutakubali? Mimi nataka niwaulize wana Kisii, William Ruto amekuwa rais kuanzia, naibu wa rais kuanzia mwaka gani? 2013. Ni mnajua kuhesabu nyinyi? Mtahesabu na mimi. 2013, 2014, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20. Unakuja Kisii na wilbaro kwenda kabisa wewe. Akwende, akwende, akwende. Nataka niwaulize swali lingine. Mimi nimefanya kazi na Raila Amolo Odinga. Najua yeye ni mkweli, yeye ni mwadilifu, akisema lake hufanya, ni mweka ahadi. William Ruto, mnajua ahadi hata moja aliyoweka nyinyi? Mnajua hiyo? Mumewahi kuona hata ahadi moja ameweka? Mmewahi kusikia ahadi moja ameweka? Mimi nilimwimbia nyimbo pia, nataka tumwimbie pamoja. Tutakubali? Mnajua ile nyimbo party after party, party after party after party after. Mnajua hiyo? Sasa tutabadilisha ya Ruto, yake ni promise after promise, promise after promise after. Aya, tuimbeni sasa, promise after. Hey, hey, Kisii imewaka moto. Wapi nduru ya Raila Amolo Odinga? Sasa nataka niwaulize, tarehe 9 mwezi wa 8, mimi nawaambia tarehe 9 mwezi wa 8 saa 5 usiku, rais wa tano atakuwa Raila Amolo Odinga. Baba hajasikia hiyo? Nataka turudie sisi wote pamoja, tuko pamoja. Tarehe 9 mwezi wa 8 saa 5 usiku, rais wa tano atakuwa Raila Amolo. Na wewe William Ruto, jipange kukubali matokeo. William Ruto, jipange Kukubali matokeo. Hajasikia ya William Ruto, jipange kukubali matokeo. Wapi nduru ya Raila aje afunge mkutano? Karibu baba.